Tumia baraka za wazee kufanikisha mambo yako, kufanikisha mafanikio yako. Midomo ya wazee huwa ina nguvu kubwa sana za uumbaji. Wazee, wazazi, na ndio maana hata ukitaka kufanikiwa sehemu ambayo labda umeenda sehemu ambayo hujulikani, unataka kufungua mradi pale, unataka kugombea cheo fulani, unataka kufungua shule, kaa vizuri na wazee. Wazee wana nguvu kubwa sana ya kuumba mafanikio yako au kuua kabisa mafanikio yako. Kwa unapoenda mahali popote kufungua mradi wowote, labda unataka kufungua shule, unataka kufungua kiwanda, unataka kufungua sijui nini, kaa vizuri na wazee. Nenda kwenye vijiwe vya kahawa, cheka nao, wanunulie kahawa. Ongea na barozi, kutana nao, wakubariki. Utakuja kushangaa mambo yake yanafunguka sana, vizuri sana. Midomo ya wazee ina nguvu kubwa za uumbaji. Karibu sana mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois, na leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya wazee. Ukikosa wazee, tumia wazazi. Kama hauna wazazi, tafuta wazee. Utatakiwa uwe na karatasi mbili. Ukiona mambo ya hayaendi kabisa, yani kila kitu umefanya, umetumia dawa, kila kitu kimeshindikana, jaribu kutumia hii remedy ambayo nitakufundisha leo. Utatakiwa na karatasi mbili, plain paper kama hii. Hizi ziko mbili. Karatasi ya kwanza utaandika matatizo yako. Andika matatizo yako yote, labda hauna kazi, hauna mke, hauna mume, hauna, yani andika matatizo yote. Una hasira, hata tu kasoro zako ambazo labda una hasira, una chuki, hupendi watu, unapenda kugombana, kupigana, andika kila kitu hapa kwenye karatasi. Halafu karatasi ya pili, andika vitu unavyotaka. Naona labda nataka nipate kazi au na biashara, nataka niuze labda kila siku 500,000, 1,000,000. Andika nataka niolewe, nataka nioe, nataka nitembee duniani, nataka nikutane na watu wakubwa. Andika matarajio yako. Halafu nenda kwenu ambako utakutana na wazee. Ukishafika, wazee wana kitu kidogo sana. Unaweza ukawanunulia kahawa, ukawanunulia kapombe, wengine wanapenda kuvuta tumbaku. Kila mtu mnunulia anachotaka ili moyo wake ufurahi. Usije ukasema mimi nimeshika dini sana, wazee wanakunywa sijui pombe. Wewe nunua. Kila kitu hapa duniani kimeumbwa na Mungu. Kikubwa ni kukitumia kwa wastani ili kisikudhuru. Hata chakula unachokula ukikila sana kupita kiasi lazima kitakuletea matatizo. Sasa ukishachukua hizi karatasi mbili, labda kwa mfano unaweza kumuhusisha na barozi. Barozi huwa anajua wazee wa nzengo wa hilo eneo wako sehemu gani. Kama una uwezo, chinja kitu chochote chenye damu kama mbuzi au kondoo, au kama huna uwezo chinja hata kuku mmoja wawili, wazee wale. Halafu mwingine anapenda ugoro, wengine tumbaku, wengine anapenda kapombe, mwingine anapenda, wanunulie wale wazee. Kisha umewaita, halafu wape hizi karatasi mbili, waambie wakuombee. Karatasi ya kwanza utachukua ambayo umeandika matatizo. Matatizo, unachukua ambayo umeandika matatizo, waiwekee mikono wale wazee, halafu waichome moto. Sema kuanzia leo matatizo ya kukoswa kazi, matatizo ya kuishiwa pesa, waichome moto. Bahati mbaya sina kiberiti hapa, sio nimekiacha wapi. Wakishachoma moto, utachukua tena karatasi hii ya pili, waiombee na yenyewe hao wazee, kila mtu aiwekee mikono. Mwanangu, labda kama unaitwa Lois kama mimi, ukabarikiwe, ukapate mume, ukapate mke, ukapate kazi, biashara yako uuze, yani uweze kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Wakishamaliza kuiombea, chimba shimo wewe mwenyewe, weka hii karatasi ndani ya shimo, maandishi yaangalie juu. Halafu chukua maji, mzee mmoja amwage maji ndani ya hii karatasi, ndani ya kashimo, kashimo kadogo tu, halafu wewe ufukie. Ardhi huwa inatambua, ina nguvu za kuchipusha kitu chochote. Haitachukua hata muda, utaanza kuona mambo yako yanaanza kufunguka, hali yako inaanza kufunguka. Yaani labda kazini mambo yalikuwa hayaendi, biashara nini, kila kitu kitaanza kufunguka, lakini kwa kutumia midomo ya wazee. Kwa unaweza kutumia wazee wako, wazazi wako, lakini at least wale wazee wanaoanzia miaka 65, 70 pale na kuendelea, midomo yao inakuwa na nguvu sana. Na ndio maana wale wazee hata wakikuchukia wewe ufanikiwe.
Hata kama ungekuwa unafanya kitu gani, wale wazee wakikaa labda kwenye vikao vyao wakasema fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, wewe hata uende wapi ufanikiwe. Kwa hiyo tumia nguvu midomo ya wazee kufungua baraka zako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili na ulimwengu. Utakapofanya hivi haitachukua muda, utaanza kuona mambo yako yanafunguka. Kwa hiyo karatasi ya kwanza yenye matatizo waiwekee mikono, wachome moto. Karatasi ya pili waipande ardhini kama unavyopanda mahindi. Kumbuka ardhi, chochote unachokipanda huwa kinaota. Kwa hiyo unapanda matarajio yako katika ardhi, mwaga na maji, kama vile ardhi inavyoweza kuchipusha inaponyeshewa mvua. Na ukipata maji ya mvua ni mazuri zaidi, ukikosa tumia maji yoyote. Na utaona mambo yako yanaanza kufunguka vizuri kabisa. Hata ukienda kazini utapata promotion, utashangaa biashara zako zinafunguka. Na kwa upande wa wafanyabiashara, ukiona una wateja, jitahidi sana kutumia mitandao. Watu sasa hivi dunia, ulimwengu wote umerudi kwenye mitandao. Na ninatibu magonjwa sugu. Nashukuru Mungu sana kwa wale ambao mnanipa shuhuda. Zingine huwa siweki sana shuhuda, nina shuhuda nyingi sana. Na zingine yani nyingi, maelfu ya shuhuda. Unaona? Na huwa ninatibu magonjwa sugu. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Ninazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume: ugumba, kutokuzaa, kansa ya kizazi, uvimbe wa kizazi, UTI sugu, PID sugu, fungus, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume, na kutibu kwa wiki 4 unapona. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Pressure iko juu sana, wakati mwingine inaleta madhara, unaweza ukapigwa stroke ama unaweza ukapigwa stroke ndio kuparalyze, kiharusi. Lakini pia inaweza ikapanua moyo, betri ya moyo inaweza ikapungua. Unatakiwa kutumia dozi yangu kwa mwezi mmoja utapona. Na kama imeleta madhara basi utaenda dozi miezi 2. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari, tunaishusha sukari ndani ya siku 3 inaanza kushuka, inakaa kawaida. Na tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kwenye jicho hapa mwanzoni kuelekea jicho la katikati, au vingine huwa vinaanzia mwishoni huku. Dozi ya mwezi mmoja kinaisha kabisa. Macho yanawasha sana, allergy, unakuta mtu anajikuna macho. Niliwahi kuona mwingine mpaka hizi nyusi zimenyofoka sababu macho yanawasha. Wale huwa ni bakteria, ni virus. Yeah. Wewe wale tunakupa dawa ya kuosha macho na ya kunywa ili kuongeza uwezo wa macho kuona. Na tunao dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Wahi mapema kabla havijafeli vikafa kabisa. Dozi ya wiki 4 tu unapona. Tunalo pia dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Una shida ya mifupa, nimetengeneza dawa nzuri sana sasa hivi kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Dozi ya wiki 3. Kama labda lamba zimesagika zile, inaweza kaenda wiki 5 mpaka 6. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Una shida ya kinywa, una shida ya meno, matonsils ya kooni, una uvimbe kwenye makoo, kansa ya koo. Lakini kwa upande wa kansa, mgonjwa awe na uwezo wa kula chakula. Dozi ya kansa ni kali sana, dozi ya mwezi mmoja. Dozi magonjwa ya kinywa na meno ni wiki 1. Kama ni shida ya makoromeo, makoo, tonsils, dozi ni wiki 3 mpaka 4, mwezi mmoja. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Dozi ya wiki 2 unapona kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma, pneumonia. Unaona? Asthma na pneumonia na kutibu kwa wiki 3 unapona kabisa. Hautakuja kusikia asthma hata kama unatumia inhaler. Ile inhaler ile ya kupuliza. Kuna mwingine unakutana naye kwambia anapuliza asubuhi na jioni, asthma imembana kweli kweli. Pia magonjwa ya asthma huwa hayataki baridi sana wala hayataki joto sana. Kama unateseka na ugonjwa huu, tafadhali nakusihi sana, au unamfahamu mtu anateseka na asthma, nijulishe haraka sana. Ninatibu magonjwa sugu mengi sana, magonjwa yako zaidi ya 1000, magonjwa ya watoto, magonjwa yote, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya akili, watu waliovuta bangi, degedege, dozi ya wiki 4 unapona kabisa. Watu wa TikTok, ukiwa unahitaji namba yangu ama comment, njoo comment account yangu ya YouTube. YouTube ndo wanajibu. Nashindwa kujigawa, nijibu TikTok, nijibu na YouTube. Lakini TikTok ukiingia profile nimepin picha ya kwanza kabisa nimeweka namba zangu za simu pale, kuna namba ya WhatsApp na namba ya kunipigia. Kwa maswali zaidi mengine utanitafuta, utanitumia message WhatsApp ama utanipigia. Wakati mwingine simu yangu haipatikani, huwa naishi vijijini. Wakati mwingine network sio nzuri, lakini WhatsApp huwa niko online muda wote. Naitwa Tabibu Lois. Kwa maswali zaidi tuwasiliane kwa namba za simu ambazo ziko kwenye profile. Bye.